Tumefanya uchambuzi kidogo kuhusiana na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na kuna mambo ambayo tumeyaona hayapo kwenye mjadala. Tumeona tuyaibue ili wananchi waweze kufahamu namna gani ambavyo fedha zao za umma zinatumika. Lakini pili, tumeibua masuala manane ambayo tunaona kwamba ni masuala hatari sana katika usimamizi wa fedha za umma katika nchi yetu katika bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano. Lakini pia tumetoa mapendekezo, kwa sababu si kawaida yetu tunaibua masuala na tunapendekeza nini kifanyike katika hayo masuala ambayo tumeyaibua. Kama mnafahamu, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Mussa Assad ametoa taarifa yake ya mwaka na ipo kwenye mjadala, na mmeona mawaziri wanafanya mikutano kwa ajili ya kufafanua hoja mbalimbali. Na sasa hivi taarifa hii iko wazi kwa umma. Siku ambayo CAG alipotoa taarifa yake, alipomkabidhi rais taarifa yake, rais hapo hapo alichukua hatua za kuwasimamisha wakurugenzi wa halmashauri au mamlaka za serikali za mitaa tatu: Kigoma Ujiji, wilaya ya Kigoma na wilaya ya Pangani, kwa sababu ya kupata hati isiyoridhisha. Hatua ile ni hatua ya kupongeza. Hata hivyo, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameibua masuala makubwa zaidi na ya hatari katika taarifa yake ambayo tulitaraji kwamba serikali na rais angeweza kuchukua hatua papo hapo kama alivyofanya kwa taarifa za mamlaka za serikali za mitaa. Sasa mambo haya tutayaibua hapa, lakini kabla nitoe maoni kwamba zoezi linaloendelea sasa hivi la mawaziri kutoa majibu ya hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, zoezi lile ni kinyume cha sheria. Sheria ya ukaguzi wa umma kifungu cha 38(1) na 2 kinaeleza utaratibu wa namna ambavyo hoja za ukaguzi zinapaswa kujibiwa, na mawaziri hawatajwi kabisa katika kifungu hicho. Wanaopaswa kujibu hoja za wakaguzi ni maafisa masuhuli ambao ni makatibu wakuu wa wizara, na sio kujibu kwa kuita mikutano na wanahabari, bali ni kujibu kwa kutokea mbele ya kamati ya PAC kwa upande wa wizara na mikoa na wakala za serikali na mashirika ya umma, na kwa LAC kwa upande wa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya. Kwa hiki ambacho kinafanyika sasa hivi na mawaziri ni kinyume cha sheria, na sheria imeweka adhabu kwa makosa kama hayo, ambapo adhabu ya juu kabisa ni kifungo cha miaka 2 jela au faini ya shilingi milioni 5. Kwa nilitaka nilieleze hili na niwasihi mwenyekiti wa kamati ya PAC na mwenyekiti wa kamati ya LAC walifikishe jambo hili kwa spika, ili spika amwandikie waziri mkuu na kumweleza kwamba mawaziri wanavunja sheria. Kinachonisikitisha ni kwamba baadhi ya mawaziri waandamizi ndio wanaongoza zoezi hili. Waziri Mwakyembe, Waziri Lukuvi, hawa ni mawaziri waandamizi wanaojua taratibu za bunge, na baadhi yao wamekuwa wabunge backbencher kama Dr. Mwakyembe, na wengine wamekuwa machifu whip kama Lukuvi. Lukuvi pia amekuwa mjumbe wa PAC, anajua taratibu ambazo zinapaswa kufanywa. Lakini tunajua ni kwa nini mawaziri wanafanya hiki ambacho wanakifanya. Wanafanya kitu kinachoitwa kwenye taaluma yenu ya uandishi wa habari spinning. Wanahamisha mjadala, wanatuondoa kwenye hoja za msingi ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameziibua ili zisiweze kujadiliwa. Na hizo ndio hoja ambazo tutazieleza kwenye taarifa yetu ya leo. Moja, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amegundua kwamba zaidi ya shilingi trilioni 1.5 ambazo zilikusanywa na serikali mwaka 2016 2017 hazieleweki zimetumika kwenye nini, hazina nyaraka kuthibitisha matumizi yake, kwa ni fedha ambazo ama zimechotwa au zimeibwa au zimetumika kwa mambo ambayo serikali imeshindwa kumuonyesha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ukisoma taarifa ya CAG hii utakuta kwamba mwaka 2016-17 bajeti iliyopendekezwa na serikali na kupitishwa na bunge ni ya shilingi trilioni 29.5. Katika fedha hiyo serikali iliweza kukusanya shilingi trilioni 25.3 kutoka vyanzo vyote vya kodi, visivyo vya kodi, mikopo ya ndani, mikopo ya nje na misaada ya wahisani na washirika wa maendeleo. Kwa serikali ilishindwa kukusanya shilingi trilioni 4 ambayo ni asilimia 15 ya bajeti yote ya mwaka ule 2016-17. Jambo la kushtusha ni kwamba katika zile trilioni 25.3 zilizokusanywa ni shilingi trilioni 23.8 tu ndizo ambazo zimetolewa kwenda kwenye matumizi mbalimbali, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameziona, amezikagua, amezitolea hoja ya ukaguzi. Lakini shilingi trilioni 1.5 haifahamiki matumizi yake, haijulikani, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hajaona nyaraka zake. Fedha hizi ni asilimia 6 ya bajeti yote ya serikali iliyotekelezwa mwaka 2016-17. Fedha hizi ni mara mbili ya bajeti ya Wizara ya Maji ambayo ilikuwa shilingi bilioni 672 mwaka 2016-17. Maana yake ni kwamba CAG ameibua upotevu wa fedha ambao ni sawasawa na bajeti ya Wizara ya Maji ya miaka miwili. Jambo hili ni jambo ambalo linahitaji uchunguzi, ukaguzi maalumu, na ninawasihi mwenyekiti wa kamati ya PAC na wajumbe wake wakutane haraka iwezekanavyo na kumuomba spika ukaguzi maalumu ufanywe kwa shilingi trilioni 1.5 ambazo serikali imeshindwa kuthibitisha matumizi yake. CAG ameona zimekusanywa, zimeingia kwenye consolidated account. Consolidated account ni hesabu jumuifu, yani ndio hela zote za serikali zinaingia, lakini CAG ameshindwa kuona zimekwenda wapi. Trilioni 1.5. Bajeti ya Wizara ya Maji ya miaka miwili imeyeyuka chini ya utawala wa serikali ya awamu ya tano. Pili, tumeshauri kwamba zamani huko toka wakati wa utawala wa Mwalimu ilikuwa hazina kila mwezi wanakaa wanapanga matumizi ya mwezi ule kulingana na mapato ambayo yamekusanywa. Utaratibu huu tumesikia kwamba umefutwa. Utaratibu unaofanywa ni Ikulu kugawa mafungu kila mwezi.
Na ndio madhara haya. Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba utaratibu ambao unafanywa sasa hivi unamuexpose rais, unamfanya rais aingie kwenye lawama ambazo hastahili. Kwa sababu hoja ya ukaguzi ya namna hii inapotokea, kwa sababu fedha zinagawiwa Ikulu, kila mtu anakwepa, anasema ni rais. Kwa hiyo nashauri kwamba utaratibu wa zamani wa hazina kugawa mafungu urudi, ili kulinda hadhi ya rais, kumuondoa kwenye lawama ambazo ni unnecessary, kama hii lawama ambayo tunaiona hapa ya shilingi trilioni 1.5, asilimia 6 ya bajeti ya serikali, mara mbili ya bajeti ya Wizara ya Maji ya mwaka huo, kutokuwa na maelezo yoyote, kutokuwa accounted for. Kwa hiyo huo ndio ushauri ambayo tumeutoa.